Nawaambia washiriki kwenye mipango ya maendeleo ya shule, kwa sababu unapokuwa unashiriki maendeleo ya shule unawezesha watoto wako kuwa kwenye mazingira mazuri na pia kusoma vizuri, kwa sababu mtoto akiwa kwenye mazingira mabaya huwa hawezi kusoma vizuri kwa sababu mazingira yake yanakuwa mabaya. Kwa hiyo nawasihi wajitoe kusaidia maendeleo ya shule ili shuleni kuwe na hali nzuri ya watoto kukaa shuleni. Ni ile ambapo wazazi hawatimizi yale tunayopatana, kwa sababu tunapopatana tunategemea tutimize malengo ya kazi zinazosibu hapa shuleni ili kusudi watoto wakae mahali pazuri. Sasa wasipochanga, sisi tunakuwa na mzigo mzito wa kutokufanikisha yale tunayokuwa tunapatana.
Kiujumla hapa shuleni tumekuwa na changamoto nyingi, hususan mazingira ya shule ambayo tuliyakuta wakati tunachaguliwa, tuliyakuta mazingira sio mazuri kabisa na sio salama kwa watoto wa shule, hususan hata walimu. Baada ya kuchaguliwa 2019 tarehe 27 mwezi wa 11, tulianza moja kwa moja jukumu la kuhakikisha kwamba shule inakuwa katika mazingira na hadhi ya kuwa shule ya sekondari ya Mwalimu JK Nyerere. Na kitu cha kwanza kabisa tulichoanzia ni kukubaliana na wazazi kutoa michango ambayo wazazi wenyewe walikubali kutoa michango ya shilingi 11,000 11,000 kwa ajili ya kuboresha shule hii ya Mwalimu JK Nyerere. Kwa ujumla wao kwa kweli walijitahidi kwa asilimia kama 32 ambao walitoa, na ndiyo hiyo imetupelekea kuwa na mafanikio makubwa. Kama mnavyoona shule inang'aa, mazingira ya shule ni mazuri. Kiujumla mafanikio yale yametusaidia sana hata kuipaisha shule kwa matokeo mazuri ambayo yameonekana kwa msimu wa mwaka huu 2020 na 21. Lakini wakati huo kuna changamoto nyingi, asilimia kubwa wazazi wengi tukitoa wito wa michango hawatoi michango ambayo ni kwa hiari yao, sio kwa ulazima. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi wote ambao tunakubaliana kuhakikisha kwamba elimu inasonga mbele. Tusizame sana ile kauli ya elimu bure, tuzame pia na elimu bure inatoleweje na mafanikio ya elimu bure yamekaeje, na tunapokuwa tumekubaliana jambo lolote lile la kama wazazi, basi tuwe na umoja, tuwe na umoja ambao utatusaidia kuwa na mafanikio. Mwisho kabisa nitoe wito kwa shule zingine mbalimbali ambazo ziko jirani na sisi, wanaweza wakaiga mfano wa shule ya Mwalimu JK Nyerere Sekondari kufuatana na mazingira ambayo sasa hivi yapo, ambayo wenyewe waandishi wa habari mmejionea yamekaa vizuri. Kiujumla matokeo ya mwaka huu ni mazuri na tunategemea 2020, 21, 2022 kutakuwa na matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo yametokea mwaka huu.
Asante.
Asante sana.
Sana sana ni changamoto ya maji, labda kwa wanafunzi tu ni wanafunzi kukosa nidhamu. Hizo ndo changamoto kubwa sana hapa shuleni. Ndiyo, hiyo ina ukweli kwamba wanafunzi wengi wamejiingiza katika mambo hayo kwa sababu ya kukosa hivi vitu muhimu, mfano kama kupata maradhi hapa shuleni. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawafanya wanafunzi waingie katika dimbwi la mapenzi na wabajaji kwa sababu ya njaa. Mimi labda tu cha kuambia ni kwamba wajitahidi kuwatimizia watoto wao matumizi ya msingi kama vile kuwapa nauli za kuja shuleni pamoja na kuwapa hela kwa ajili ya kutumia hapa shuleni kwa ajili ya chakula. Hicho ndio ninachoshauri, kwa sababu wasipofanya hivyo huwa watawaletea matatizo makubwa sana watoto wao, hasa hasa watoto wa kike. Inabidi hii kwa ushauri wangu wawatimizie matumizi yao ya msingi.
Kabisa. Tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafundishwa hawa wa vidato vya mitihani angalau kufika mwezi wa sita tumemaliza mada zote, na ufundishaji wetu unaenda sambamba na mazoezi, mitihani ya mara kwa mara. Kwa maana kwamba wakishamaliza mitihani ya ndani mingi, ni dhahiri kwamba watakaofika mtihani wa taifa watafanya vizuri.
Okay, sawa. Na kuna jambo lingine ambalo tumelisikia pale la kuhusu kuharibiwa kwa watoto wa shule hasa kwa mabinti wa kike Kuhusu hao madereva bajaji. Sasa sijui ni jambo gani ambalo unaweza ukalizungumzia.
Hili swala kwa kweli kwa siku za karibuni limekuwa likivuma sana, lakini tumechukua hatua. Kwanza tunawabaini wanafunzi ambao wanajihusisha kwa mapenzi, baadaye tunawakabidhi mtendaji wa kata ili wachukuliwe hatua.
Tunashukuru sana.
Ndio, asante sana.